Ukishaomba bomu hili, maana ni vitu vikubwa hivi. Kitu cha tatu kizito hichi kwanza nikiwekee chini. Kuna kitu kinaitwa afuwu na kuna kitu kinaitwa maghfira. Sheikh Musa, kuna afuwu, kuna maghfira. Aya ikitaja vitu viwili, cha mwanzo kizito zaidi, inna Allaha la afuwun ghafur, katika sura Mujadala. Mwenyezi Mungu ni afuwu afu ni ghafur. Baadhi ya tafsiri wanasema maana ya afuwu, Mwenyezi Mungu anatusamehe makosa ambayo yanatokamana na mistake za kiibada. Udhu wenyewe hujachukua vizuri, ataangalia kwenye suna apachike, hii ni afu. Makosa ya utendaji wa kiibada. Ghafuru, maghfira, anatusamehe makosa tunazotenda dhambi. Lakini wengine wakasema afuwu na ghafur au afuwa na maghfira, yani maghfira, Mwenyezi Mungu akikusamehe wewe anakusamehe kosa lako, lakini halijafutwa kwenye faili. Kwa hiyo kule mbinguni wakiangalia, bwana, unaona huyo kidume anaingia peponi, nuksi huyo, unaona yeye alichafua daftari huyu, huyu alikuwa kuni za watu huyu, wakuduha nnasu wal hijara. Jamaa alikuwa kiwembe, kifagio cha mtaa hicho, unaona hizo balaa zake. Hembu bwana, jamaa huyu kakufuru huyu. Lakini jamani nimetubia, na maana ile daftari. Lakini wanasema afu ni msamaha ambao kwa namna ulivyoomba Mwenyezi Mungu anakusamehe na anafuta lile faili lako, unakuwa kama umezaliwa katika tumbo la mama yako. Unaona mchezo. Sasa anayepata afu ni yule mtu anayediri mara na Ashura, Arafa, hizo zile ofa ofa, alafu na kusoma dhikri hii. Ule usiku wa Lailatul Qadri ulivyo, ubora wake ni sawa na miezi mingapi? 86. Sasa ni miaka 86, miaka 83 na miezi 6. Kwa hiyo ule ni bora kuliko miezi 1000. Ukipata ibada pale umebutua, umetoka. Sasa Mama Aisha asema nikiona hiyo time yenyewe kuthibitisha Lailatul Qadri, hii ndo siku yake, nipige dua gani? Kwa sababu hii dua usiku si mchezo, niombe nini? Mtume akamwambia hakuna cha kuomba mama, fakuli, usiombe chengine, omba afubu, ufutiwe kabisa. Sema Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Sasa hii Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, hii unaipiga mara 100 usiku huo. Sisi huwa tunaipiga mpaka Ramadhani tu, ya tawwabu tub alaina, ndio unapiga pale, itakiwa unaipiga mara 100. Hizi ukizipiga ni uthibitisho kwamba dhambi ulioitenda imeondoshwa, kifundo na chuki pengine na ghadhabu ya Mungu iliyokuelekea imeondoka. Sasa ukiwa uko huru hapo una uwezo wa kuomba. Ukiwa huru una uwezo wa kuomba cha kumuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sasa ili umuombe, kwanza mfurahishe, tafuta urafiki. Hapo bado hujaomba, tafuta urafiki, jipendekeze kwa Allah. Kalimatani Sheikh, khafifatani ala lisani, thaqilatani ala almizani, habibatani ila rahman. Tukufu wa daraja asema maneno mawili mepesi kuyatamka, mazito kwenye mzani. Yani hizi ni zile skrepa chuma zile, uzito wake, afu yanapendwa sana na Rahmani mwingi wa rehema. Yani ukiyasema hayo Allah anapenda, yani wewe ndio unajipendekeza. Wa ila rabbika farghab, ndo hizo kujipendekeza. Subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Wewe mpaka ifike nini ile tarawehi ya Ramadhani, subhanallah, tena usipiga ukiwa umesinzia, kwa sababu umekula sana. Maana watu hula bwana Ramadhani, astaghfirullah, tungi kama kichwa cha paka. Mtu ndo anafuturu namna hiyo, akifuturu kachoka, akisikia Allahu akbar Allahu akbar kwa tarawehi, wamewahi muda bado Sheikh. So yuko hoi taabani. Sasa akienda pale msikitini, subhanallah, subhanallah, kachoka. Hizi unazipiga Kwenye usiku huo katika dua, subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Vineno vidogo, si unaona vyepesi bwana. Subhanallah bihamdi subhanallah subhanallah bihamdi subhanallah subhanallah. Usiku huo tena kwa hisia ile tafakuru na tadabburi na tawaju iwemo katika, manake wanasema katika dua kwanza tawaju, kuwa tawaju elekea qibla, japo baina al-mashriqi wal maghrib qibla, elekea qibla. Huo ndo usawa wetu huo, kuna siri kuelekea qibla. Alafu kitu cha pili, hiyo ndo tawaju. Kitu cha pili tafakkur, lazima ibada uitafakari. Subhanallah, ipatikane tafakkur kwamba kweli Mwenyezi Mungu ameepukana na kila uzembe na kila upungufu na kila kushindwa na kila aibu, na subhana mpaka inakuingia ndani ya moyo. Subhanallah, tafakkur wa tadabbur. Subhanallah bihamdi subhanallah alazim subhanallah bihamdi subhanallah subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Ukishamaliza kufanya adhkari hiyo, hapo ushajipendekeza kwa Allah. Ukishafanya adhkari hiyo, adhkari inayofuatia tena hapa sitofafanua tena, manake muda wangu hauniruhusu nami nina safari. Ukishafanya adhkari hiyo, ndugu yangu Muislamu, adhkari inayofuatia ni adhkari iliyojumuisha adhkari nyingi sana. Unasema kwa hii tasbihi moja, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, subhanallah bihamdi subhanallahil azim, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Hiyo unaipiga mara 100, utakuwa umetaja adhkari Mtume kazipata bahati hizo kwa baba yake Ibrahimu, afu umepata taja adhkari ambazo ndani yake kuna dua kubwa. Alhamdulillah ndo afdalu dua, na zina siri zake, tamlaul mizani au tamlau ma baina samawati wal ardhi. Ukimaliza adhkari hiyo, hapo bado hujaomba hivyo, hiyo bado ni kujinyenyekeza, ni kujisogeza.